Wizara ya Maliasili na Utalii kwa kushirikiana na vyombo vya usalama imeanzisha kikosi kazi cha kupambana na ujangili na uvunaji haramu wa mazao ya misitu ambacho kitafanya kazi katika kanda 9 zilizogawanywa ili kuweza kukabiliana na hali ya ujangili ikiwepo uvamizi wa misitu. Hayo yamezungumzwa na Waziri wa Maliasili na Utalii Profesa Jumanne Maghembe kwenye kambi ya mafunzo Mlele katika hotuba iliyosomwa na kaimu mkurugenzi msaidizi wa kuzuia ujangili idara ya wanyamapori Robert Mande. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Adolf Mbata kutoka mkoani Katavi.
Akitoa taarifa kwa waandishi wa habari, Waziri wa Maliasili na Utalii Profesa Jumanne Maghembe katika hotuba yake iliyosomwa na kaimu mkurugenzi msaidizi uzuiaji ujangili idara ya wanyamapori Robert Mande amesema serikali imechukua hatua hiyo ili kukabiliana na ujangili na kwamba itawafuata wahusika kokote walipo kupitia kikosi hicho.
Wanahabari, kama nilivyowaeleza awali, napenda kuarifu kuwa Wizara ya Maliasili na Utalii kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama imeanzisha kikosi maalum cha kupambana na ujangili na uvunaji haramu wa mazao ambacho sasa kinaitwa Wildlife and Forest Crime Task Force, ambacho ili kufanya kazi kwa ufanisi nchi nzima kimegawanywa katika kanda 9 za doria kama alivyosema kaimu mkurugenzi wa TAWA. Tunaziita kanda za kiikolojia. Kanda hizi za doria zina jukumu kubwa la kupambana na ujangili wa kuanzia ngazi ya pili, ya tatu na kuendelea kwa kuongozwa na taarifa za kiintelijensia zinazofanyiwa kazi kwa kina na kukamilika kabla ya kikosi cha ukamataji hakijatumwa kufanya kazi zake. Kutokana na juhudi hizi, natoa wito kwa majangili wote wa ngazi zote watafute kazi nyingine ya kufanya, kwani wizara haitavumilia tena hawa majangili na itawafuatilia kokote waliko. Wengine wanatoroka wanaenda nchi zingine. Tutashirikiana na Interpol, tutashirikiana na Transnational and Serious Crime Investigation Unit, tutawafuata huko waliko.
Kutoka mkoani Katavi, Adolf Mbata, TBC.